Naam, mambo vipi Mtanzania, karibu katika chaneli yetu ya SD Mseto. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kuona video zetu pindi zinapotoka. Baada tu ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification mara tu baada ya kuupload taarifa mpya. Mimi naitwa BK kutoka SD Mseto, na leo katika kipindi cha burudani tutamzungumzia kwa kifupi sana mtu mzima Ali Salehe Kiba. Kwa jina lake la kisanii akijulikana kama Alikiba. Huyu mwamba alizaliwa Novemba 26 mwaka 1986 Iringa. Alikiba ni msanii wa Bongo Flava aliyeweza kushika nafasi ya kwanza katika mziki wa Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 18. Kitu ambacho unapaswa kujua kwa sasa, Alikiba ni CEO wa record label ya King Music ambayo inamiliki pia wasanii mbalimbali kama K Tuga na Tommy Flavour. Pia Alikiba aliwahi kumiliki lebo ya Rockstar 4000. Alikiba pia aliwahi kushinda tuzo mbalimbali za ndani na hata nje ya Tanzania. Mwaka 2016 aliteuliwa kuwania tuzo ya Best International Act Africa na alishinda. Mwaka huo huo wa mwaka 2016 aliteuliwa kuwania tuzo ya Nollywood and African Critics Award katika kategori ya Favorite Artist and Favorite Song. Kama kawaida, Mwamba alishinda kategori zote mbili na ngoma yake ya Mwana ilishika kuwa Favorite Song. Kwenye tuzo za East African TV Awards mwaka 2016, ngoma yake ya Aje ilifanya vizuri na ilimfanya kabisa ashinde katika tuzo yake ya Best Male Artist. Ngoma hiyo hiyo ya Aje ilimpa tuzo ya Song of the Year, Video of the Year, na hizi ni baadhi tu ya tuzo ambazo aliwahi kushinda nguli wa mziki wa Bongo Flava akijulikana kwa jina la Ali Salehe Kiba aka King Kiba. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, andika SD Mseto na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapo upload taarifa mpya. Asante.